Transport along the Meru-Mikinduri highway was paralyzed earlier as residents of the Kagaene area in Tigania West Sub-County, Meru County, barricaded the road, protesting over the poor state of the Miathene-Kaegene-Mbobuini road. The residents took a stand against neglect, saying for years they've endured a poor road network and that they were demanding action. They said the road is a nightmare. It's dusty, potholed, and impassable at times. The residents said they had enough of empty promises from their area MP, John Mutunga, adding that businesses at the Kagaene market were suffering as majority of business people had closed their businesses due to dust. The residents said that they were not going to back down until their demands are met, urging the government to tarmac the said road.
Juu hata wale wanauza manguo walifunga, ndio zile maduka zimefungwa, busta limefungwa, hakuna biashara inaendelea area hii sababu ya vumbi. Sasa tunaomba serikali, Bwana Ruto, tafadhali tusikie kilio yetu ya watu wa Tigania West. Tuko na MP ambaye ni mdhaifu, hawezi kukuongeleza. Sisi kama wananchi tunakuomba tutengenezee barabara mheshimiwa.
Hii njia iko na vumbi sana, na tunasema hivi, Mutunga akitengeneza hii njia na asipotengeneza 2027 ataenda nyumbani na hakuna kupembeleza.
Mutunga tu ulituambia usipoweka hii barabara yetu lami last time tusikupatia kura na sisi tukakupea. Hata ukuja na UDA, hata ukuja na UFB, hata ukuja na Mkudume. What?
Institutions of higher learning in Garissa have